الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه، وأنعم عليه بنعم سابغات ولو شاء منعه، وشق له سمعه وبصره وجعل له لسانا فأنطقه. اللهم فصل وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، ففي تقواه فلاح الدنيا والدين. Ndugu zangu, jambo la kwanza nakuhusieni kumcha Allahu tabaraka wa taala, pamoja na kuihusia nafsi yangu dhalili juu ya suala zima la kumcha yeye Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja yamfaa atambue ya kwamba mafanikio ya mwanadamu yapo katika suala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Tukiwa katika siku miongoni mwa masiku matukufu, na ni wajibu juu yetu kila mmoja kupata mazingatio ya ujumbe wa wiki, na kila mmoja aweze kufanyia kazi yale ambayo yamezungumzwa katika sheria yetu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo khutba yetu tutaangalia mambo matano ambayo ni wajibu kwako mzazi, ni haki zako lazima ufanye kwa mwanao katika suala zima la malezi, na endapo utapunguza moja katika hayo, basi utakuwa umemnyongesha mtoto wako na pia utakuwa umejiadhibu mwenyewe. Ikiwa Allahu tabaraka wa taala atakujalia umri mrefu, basi hutopata mtoto ambaye ataweza akakufanyia wema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kafa bilmar'i ithman an yudayya man ya'ul, yatosha mtu kuandikiwa ni mtu mkosaji, yatosha mtu akawa ni mwenye kupata dhambi, an yudayya man ya'ul, kwa kile kitendo cha kuwanyongesha, kuwabana katika mahitajio ya msingi wale ambao wanawasimamia. Miongoni mwa wale ambao tunawasimamia ni watoto wetu ambao wapo katika malezi yetu, watoto wetu ambao Allahu tabaraka wa taala amejalia kuwa ni fakhri kwetu. Kwa hiyo katika suala la kuwalea lazima tuzingatie misingi hii mitano ama haki tano ambazo zitafanya huyu mtoto awe bora katika dini yake, jamii yake, na atakufaa hata baada ya kufa kwako. Msingi wa kwanza ni at-tarbiyatul imaniya. At-tarbiyatul imaniya ni malezi ya kiimani ambayo yafungamane al-ibadiyya, yafungamane na ibada, ili mtoto aweze kukukumbuka, ili mtoto aweze kuwa mwema katika jamii, lazima uwekeze katika malezi ya kiimani, at-tarbiyatu al-imaniya al-ibadiyya, malezi ya kiimani, malezi ya kiibada, wa ta'dib, na kumfanya mtoto kuwa ni mwenye adabu ni jambo ambalo limeondoka katika jamii yetu ya leo. Kila mmoja anaangalia labda mwanaye atamtengenezea furaha kwa namna gani, lakini ameshindwa kumwandaa mtoto atengeneze furaha ya imani yake na aweze kuambatana na dini yake. Allahu tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, Enyi ambao mlioamini, Qu anfusakum, jiokoeni nyinyi wenyewe, wa ahlikum, na familia zenu, watoto wenu, wajukuu zenu, ndugu zenu na wake zenu. Muokoe nao wa ahlikum nara, muokoe kutokana na moto wa Jahannam. Kuokoa na moto wa Jahannam si kuwanunua malaika, si kutoa hongo, si kutoa rushwa, kama ambavyo leo katika baadhi ya mambo ya kijamii wapo wanaoamini pesa yao inaweza ikafanya kila kitu. Lakini kumwokoa mtoto kutokana na moto wa Jahannam ni kumlea katika malezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameyafundisha malezi ya kiimani. Anasema, amuru sabi as-salah, waamrisheni watoto kuswali, wa hum abna'u sab'i sinin, wakiwa na umri wa miaka 7. Mwanao akiwa na umri wa miaka 7 watakikana umfundishe yeye kuswali. Lakini mazoezi ya swala si akifika miaka 7. Mazoezi ya swala unaweza ukampa mazoezi tangia na miaka 4, akiwa na miaka 5, au anajua kwamba kuna jukumu la kuswali, anakuja msikitini na kuondoka. Lakini kumfundisha swala akiwa na umri wa miaka 7, mwanao wa darasa la kwanza ama darasa la pili, kwa mujibu wa serikali yetu ilivyo, miaka 7 kama si la kwanza ni la pili, akiwa kapata bahati nzuri, basi kumfundisha kuswali, kumuamrisha kuswali ni pale ambapo unamuamsha asubuhi kabla ya kwenda shule, kuna jukumu la kuswali salatu subhi. Wengi leo akimwamsha mtoto, amka school bus na kungoja, amka unapelekwa na dada, amka unapelekwa na uncle, amka utaenda kupanda daladala, amka toka nenda unapoenda. Lakini suala la msingi, ile ibada yake ya swala, kwamba ili uende shule basi inabidi uswali salatu subhi. Wengi miongoni mwa wazazi wanajisahau. Inafika hatua mtoto darasa la pili hajui kama swala ya subhi ni wajibu. Inafika hatua mtoto darasa la tatu anadhani swala ya subhi wanaswali wazee tupu. Mtoto anafika darasa la 4 kiasi kwamba huyu mtoto anakuwa kishalemaa kuikosa salatu subhi, na anajua kwamba hii swala ya subhi haituhusu watoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wadribuhum alaiha, na muwapige watoto pindi wakiacha kuswali, wahum abnai ashri sinin, wakifika miaka 10. Miaka 10 ni mtoto wa darasa la 4. Nani kati yetu anamwadhibu mwanaye kwa nini hukuswali? Huyu wa miaka 10, wa miaka 11, 12, nani akirudi kutoka katika kazi zake, jambo la kwanza huwa anauliza, mmeswali swala 5 siku ya leo? Na ambaye hajaswali akampa adhabu yake. Nani katika family yake anafanya swali kama hilo? Kwa hiyo lazima tuziokoe nafsi zetu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Lazima tuwaokoe wakiwa wadogo, sio tusubiri kuwaokoa tayari keshazeeka mtu, baadaye mtu analalamika tu, wewe swali utaenda motoni. Mtoto anaanza kulelewa mapema akiwa mdogo, darasa la kwanza. Usimwambie kama uswali utaenda motoni. Asili ya watoto wanawapenda wazee wako, muamshe aswali swala ya subhi, alafu tena mwambie mwanangu, tuswali swala ya subhi pamoja, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukutanishe wote peponi. Na watu wa peponi watakaa, wataulizana na watazungumza. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakaa wanazungumza peponi. Qalu inna kunna min qablu fi ahlina mushfiqin, wale watu watasema wa peponi ya kwamba sisi duniani tulikuwa ni watu wema, tulikuwa tukiwaamrisha watoto wetu mema, tukiwafundisha dini yao. Famanna Allahu alaina wa waqana adhaba as-samum, Kwa ile kazi tuliyofanya katika dunia, basi moja kwa moja ikawa Allah ametuepusha na moto wa Jahannam na akatuweka katika neema ya pepo. Usisubiri kumsomea mwanao yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, yani mwanao unakuja kumtisha kesha kuwa form 4 haswali tena, unamwambia kwamba shauri yako siku ya Kiyama tutakimbiana. Kabla ya kukimbiana, je, ulifanya jukumu lako la tarbiyatul imaniya alibadiyya? Ulimlea malezi ya kiibada au unasubiri tayari kesha baligh ndio unaanza naye? La, lazima tuanze kuandaa watoto wetu mapema kabisa, isije ikatokea fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Huyu mtu wa kwanza kapewa kitabu kwa mkono wa kulia, atakuwa na furaha ya kuingia peponi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atakuwa akitamba akiwaelekea watu wake akiwa ni mwenye furaha kubwa. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule atayepewa kitabu nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, huyu mtu ataomba kufa katika siku ambayo hakuna kifo tena. Wayasla sa'ira, na ataonyeshwa moto wako unaoingia ule, sasa inabidi malaika wakupeleke. Innahu kana fi ahlihi masrura, huyu alikuwa ni mtu mwenye kupumbaa katika jamii yake, alikuwa ni mwenye kucheka na familia yake, alikuwa si mtu mwenye kuangalia malezi ya familia yake na watoto wake. Leo wangapi ndio namba moja kwa kununua season mbalimbali na CD majumbani ili familia yao ipate kuangalia? Wangapi leo kazi yao ni kudownload movie na movie? Wangapi kazi yao kununua CD za kila aina ya movie ili watoto wapate kupumbaa nyumbani? Alafu mtoto kama huyu mpeleki madarasa akasome. Leo unamshughulisha mtoto na TV, mipira, movie, wala humshughulishi huyu mtoto na usomaji wa Qur'ani, wala humhamasishi huyu mtoto na ibada. Tambua umefeli katika malezi, na huyu mtoto atakuwa bomu, labda itokee tu Allahu tabaraka wa taala amue kumuongoza huyu mtoto aje kuongoka, lakini sio kupitia malezi yako, na bado utakuja kuulizwa kwa nini katika malezi ukuzingatia suala kama hilo. Kwa hiyo suala la kwanza katika haki ambazo ni lazima tutekeleze, tuhakikishe watoto wetu tunawalea katika malezi ya kiimani, katika malezi ya kiibada. Ni jukumu lako wewe mzazi kuhakikisha mwanao anaswali swala tano. Jukumu lako ewe mzazi kuhakikisha mwanao Ramadhani anafunga. Jukumu lako ewe mzazi kuhakikisha mwanao anaenda madarasa anasoma, sio anaenda kucheza. Na ikibidi mwekee motisha kwamba ukidumu na swala tano na kupa zawadi fulani, ukihifadhi juzuu tatu na kununulia kitu fulani, ile motisha mtoto atafanya, lakini ndiyo unamjenga kiimani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, kama ambalo Allahu tabaraka wa taala anasema wa'mur ahlaka bis-sala, amrisha familia yako kuswali. Mtoto ni familia yako ambaye haina dosari hata kidogo, na kama hukumuamuru utakuwa ni mwenye kufeli wewe na kujuta majuto yaliyokuwa makubwa. Ama jambo la pili, at-tarbiyatu albadaniya, ni jukumu lako mzazi kuhakikisha malezi ya afya ya mwanao, mwili wake ukoje. Jambo la kwanza kuangalia mwili wake, usafi wake yukoje, anakoga? Kama anakoga, anakoga kwa wakati? Kama anakoga, akienda shule anaenda smati, akienda madrasa anaenda smati. Hili ni jukumu lako mzazi, kwa sababu inapotokea mtoto kakosa malezi ya usafi akiwa mtoto, basi ataenda nayo mpaka ukubwani. Anaweza akakaa siku tatu bila kuoga na anaona kawaida. Kama mvua inanyesha kubwa, ataweka kisingizio cha baridi asikoge, lakini kumbe msingi ulikosekana tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo at-tarbiyatul badaniya ni jukumu lako ewe mzazi kuangalia mambo mawili: usafi wa mtoto wako, Na jambo la pili, kuangalia afya ya mtoto wako. Leo wengi katika wazazi tumekuwa hatuwachunguzi watoto wetu, iwe wa kiume iwe wa kike. Imekuwa ni kawaida, baadaye mtu anakuja anazungumza maharibiko, labda kaharibikia boarding, kumbe kabla ya kuharibikia boarding kaharibikia nyumbani, huyu kuwa ukimchunguza tu. Leo imekuwa ni jambo la kawaida, watoto hawaangaliwi namna ambavyo wako na miili yao, namna ambavyo wako katika kila hali yao. Kwa hiyo hili ni jukumu lako ewe mzazi. Mwili wake unamuona mtoto kavaa nguo sio ambayo umemnunulia wewe, lazima umuulize anna laki hadha. Lakini mtoto anakuja na simu smartphone, mtoto wako umuulizi umepata wapi? Mtoto anakuja kavaa nguo huzijui zilipotoka, humuulizi anna laki hadha. Alafu tena unasubiri mtoto anakuja tumbo liko mbele, unamuuliza anna laki hadha, ili tumbo umelipata wapi? Baba, ilibidi uanze kule mwanzo, mabadiliko yake ya kimavazi. Leo imekuwa at-tarbiyatu al-badaniya au at-tarbiyatu al-jismiya imekuwa ni jambo pengine ukilifanya unaonekana mkoloni. Mwanao wa kiume anaweza akavaa tu kikaptura, kipensi, wengine wanaita kinjunga. Ametoka mtoto magoti yako wazi, na wewe mzazi unaona akatoka mwili wake yuko uchi. Maana yake anapoenda hatoweza kuswali swala yoyote, na mtoto anatoka, baba unamtizama, mama unamtizama. Hapa utakuwa umeanza kuharibikiwa katika swala la kutizama mwili wa mwanao. Leo mzazi mwanao wa kike anatoka ndani ya nyumba akiwa kichwa wazi. Leo mwanao wa kike hakuolewa, unamuona anajifanyia makeup katika uso wake. Mwanao wa kike hakuolewa, unamuona anachora piko katika mwili wake, anachora tatuu, anaweka hina, vitu ambavyo hina piko ni biharusi au mke aliyeolewa anampambia mumewe. Leo mwana wa kike eti kisa sikukuu, kisa kwa furani kuna harusi, unamwacha fanya tu, akifanya na bado huna unachomuuliza, moja kwa moja kinachotokea umefeli katika tarbiyatul badaniya. Ni lazima mzazi kama mzazi uangalie tukio kama hilo. Ama tukimaliza khutba yetu ya kwanza kwa kuangalia jukumu la tatu la kimalezi ambalo ni lazima wazazi tuwe macho katika hilo, at-tarbiyatul aqliya, makuzi ama malezi ya kiakili kwa watoto wetu. Lazima tumwangalie mtoto pale alipo, ana mudi ya namna gani usomaji. Mtoto pale alipo ana akili ya namna gani ya upokeaji. Mtoto pale alipo akili yake ina nguvu kiasi gani katika kuchukua jambo na kuweza kulidhibiti kitaaluma. Ikiwa umezingatia, umejua mwanangu yuko uwezo huu, basi hutohangaika naye vipigo kwamba mwanangu anafeli, mwanangu hivi, bali utajua akili ya mwanangu iko namna hii, basi nimuongezee jambo fulani ili aweze kufanikiwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuhusieni kumcha Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu tabaraka wa taala. Katika kulea Hakuna mwalimu wa malezi katika kulea, hakuna fundi wa kulea. Unaweza ukalea ukafata misingi na bado mtoto akakuharibikia, lakini wewe ni jukumu lako kufata Uislamu katika yale malezi. Mwisho utashika fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Asitokee mtu akajiona yeye hodari wa kulea, au asitokee mtu akasema kwamba fulani ni bora katika malezi. La, bali malezi ni jukumu lako mzazi kutekeleza wajibu ambao Allah amekuamuru, alafu tena baada ya hapo mengine mwachie Allahu tabaraka wa taala. Hakikisha mwanao katika malezi ya kiimani yuko sawa, hakikisha mwanao katika malezi ya kiakili yuko sawa, hakikisha mwanao katika malezi ya mwili wake, jumla makuzi, afya yake yuko sawa. Na tutamalizia mawili kwa mukhtasar, at-tarbiyatu al-ijtimaiya. Tarbiyatu al-ijtimaiya, zamani wazee wetu walivyolea, ilikuwa mtoto ni mtoto wa jamii nzima. Ilikuwa mtoto wa huyu anaweza akaadhibiwa na huyu, mtoto wa yule akikosea anaadabishwa na mzazi huyu. Lakini leo imekuwa haipo, baadhi ya watu kwao, mwanangu mwanangu tu. Ndio maana linatokea tatizo, mtoto anaharibikiwa, hakuna mzazi atayemwambia mzazi mwenzie mwanao anaharibikiwa, mwangalie vizuri. Tayari tushaweka ile hali ya ubinafsi kwamba mwanangu ni mwanangu mimi, wewe hakuhusu. Lakini mtoto aliyekuwa amelelewa vyema lazima alelewe katika malezi ya at-tarbiyatul ijtimaiya, katika hali ya makuzi ya adabu na jamii nzima. Kila mkubwa amuone ni baba yake, kila mkubwa amuone ni mama yake, kila aliyemzidi umri amuone dada na kaka yake. Kukosekana haya katika jamii yetu kumepelekea baadhi ya wazazi kutoheshimiwa na watoto wa wazazi wengine na baadhi ya watoto kutowaheshimu wazazi wengine. Ni msingi ambao umebadilishwa. Mwanzo ilikuwa mtoto ni wa jamii yote, akifanikiwa imefanikiwa jamii nzima, akiharibikiwa maumivu kwa jamii nzima. Lakini leo mtoto wa fulani ni wa fulani, wala hahusiani na mwingine. Kwa hiyo mtengeneze mwanao katika adab ya mujtami mzima, kwamba aonekane mujtama wote yeye ni wazee wake. Jambo la mwisho, at-tarbiyatu al-akhlaqiyya, malezi ya kiadabu, malezi ya kitabia. Kwa maana lazima mtoto atengenezwe katika tabia as-sidq, awe mkweli tangu mdogo, aanze kufundishwa ukweli tangu akiwa mdogo. Afundishwe ashajaa, ushujaa katika mambo na maamuzi tangu mdogo. Mtoto akomazwe kiushujaa. Leo kuna mtoto tangu mdogo anaanza kudanganya, anakuwa anadanganya mpaka anazeeka anadanganya. Ushujaa umekuwa haupo katika jamii yetu. Kizazi ambacho tuko nacho kimekuwa ni kizazi kizembe kupita maelezo, kizazi cha uoga kuliko maelezo. Ukiangalia ulikosekana msingi wa ushujaa kupandikizwa tangu wadogo. Wenzetu wazee wetu walikuwa ni majasiri na mashujaa kweli kweli. Anaweza akatembea porini na hana anachoogopa. Wote waogopa kutembea saa 6 ya usiku kukutana na wezi. Ushujaa umekuwa haupo, lakini sio ushujaa peke yake. Amana, lazima wafundishwe kwamba lazima wawe ni waaminifu. Albir, wafundishwe wema wa kuwafanyia wema wazazi tangu wakiwa pale watoto katika makuzi yao wanapokuwa, sio wasubiri kawa mkubwa huyu ndo aanze kufundishwa waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Lazima anzishwe akiwa ni mdogo, lakini wafundishwe adabu ya kuheshimu jamii nzima, kwa maana jamii yote ionekane ni katika jamii ya wazazi wake, jamii yote ionekane ni jamii ambayo anatakiwa aiheshimu. Na haya ndiyo malezi ama makuzi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyapandikiza kwa wale vijana aliyokuwa nao mpaka ikawa Uislamu umenawiri na watu wakawa wanaingia katika Uislamu kwa kuangalia tu nini Waislamu wanakifanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.